Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu.
I command you in this family you have no power.
Ewe damu,
Go!
damu ya Kalvari,
Lift your hand. Touch this lady now.
hata sasa
Wow, Jehovah.
ye damu yatiririka, damu yatiririka,
You may Lord.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
Send your angels in this family. There is no any barrier.
damu ya
Oh, Jehovah. Jehovah.
mwimbaji, damu
Jehovah is Jehovah Rapha. You are the Lord who have the power.
ya Kalvari,
Shuka haraka na nguvu zako Jehova. Wogi mane timre family ni. Iwinjo ni Nyasaye mar lweny.
damu ya.
Adwa ni mondo mi walam ne nyakoni.
Ningependelea mwanzo tusaidie dada wetu kwa maombi.
Nyasaye oora dala monyuole.
Mwenyezi Mungu amemtuma kwa boma ambalo ameweza kuzaliwa.
Waket ne Nyasaye mondo oyalne.
Basi tuweze kuweka mkono mbeleni mwake azidi kumfungulia.
Jachien dwa nong'iew nyathigi
Shetani anataka anunue mtoto wao.
kendo nyathigi ma jachien dwa nong'iew ni
Na tena huyu mtoto wao ambao shetani anataka aweze kununua,
dhi giko okang' ma onyalo tieko ngima ji kata e dala kuom lweny.
itafika pahali ataweza maliza maisha ya watu kwa boma.
Wawach na amen.
Tuseme amen.
Aneno koting'o yie kobiro e kanisa.
Naona amebeba imani, amekuja kanisani.
Wadwa oro Nyasaye e od min gi.
Tunataka kutuma Mwenyezi Mungu kwa nyumba ya mama yake,
Niwira jachien mar Illuminati dwa donjo kuom nyathigi.
sababu shetani ya Illuminati inataka kuingia kwa mtoto wao,
Kaeto biro nego anega ng'ato aching' gi beti.
alafu baadaye ataweza kukata tu watu kwa panga.
Tibiro wach ni machielo kare remo ema bende.
Itasema ni jambo lingine na kumbe ni damu ndio endelea.
Koro samoro dipo ni mano Nyasaye omiyo osekele gi sani.
Pengine hiyo ndiyo sababu huenda Mwenyezi Mungu akaweza kumleta.